Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni Mr Analyst Online TV nakuletea mazingira safi ya pande zetu za Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Hii ni location ambaye wewe kama mtalii wa ndani ama wa nje au mtu yeyote ambaye anapenda good vibe katika mazingira tulivu unaweza kuja wewe pamoja na familia yako ama washikaji zako mkaja mkavibe maeneo yetu kama haya, the way mnavyoyaona, mazingira mazuri yenye uwazi ambapo upepo kila wakati unatwanga. Good enough ni kwamba hapa na baharini sio mbali pia, ambapo huwezi kuchukua hata muda wa kufikia dakika 30. Hiyo nazungumzia kwa miguu, sio kwa usafiri wowote. Hiyo ni kwa miguu, ndani ya dakika 30 unakuwa umeshafika. Kama unavyoona mazingira mazuri, ndege wazuri hao yange yange wakiwa wana enjoy. Kwa nini ushindwe na ndege aliyakuwa wewe ni binadamu pia? Hapa si mbali na makazi ya wanadamu, kama mnavyoona nyumba zile pale hizo hapo. Yeah. Hapa nipo location ambayo ni football ground, vijana wanakuja wana enjoy good football katika mazingira yao ambayo wao wanayaelewa. Ili kuthibitisha kuwa hapa sio mbali na nyumbani, unamuona mama huyo hapo akiwa na mwanae, majumba yale pale. Kule kwa mbali utaona kuna ukuta ambao umezunguka hili eneo. Je, nikusogezee kamera? Yes, kule pale, ule ni ukuta ambapo kule kwa nyuma kuna viwanda vya kutosha. Kuna kiwanda kinajengwa ambacho kitakuwa kimerahisisha masuala mazima ya ajira kwa vijana. Kwa kesi ni kiwanda cha kuunganisha bajaji au kutengeneza kama sikosei. Yes. Kuna mama zetu wa mboga mboga wanajipatia riziki pia katika maeneo haya, kama unavyoweza kuona mchicha, mboga za upande hayo hapo, matembele nini, bamia. Unajua kwa wadau wale wa mboga za majani kama mimi wanaelewa what am I saying concerning this environmental. Hii ni udindivu yetu ambayo iko Mapinga Bagamoyo, bila kusahau kwa wale watu ambao wanahitaji maviwanja nini, pia kuna plots zinauzwa huku kwa bei affordable kabisa. Yes, ila lengo kuu ni kujaribu kuwaonesha kuwa tupo katika mazingira ambayo ni conducive, yenye upepo, uhitaji mzuri kwa wanadamu ambao wanaweza kuja wakabarizi, wakatulia, wakaenjoy. Hapo gharama ni wewe tu kufika. Masuala ya upepo nini, mwachie Mwenyezi Mungu, yapo na ya uhakika. Kama unavyoweza kuona ni eneo la wazi kabisa kwa wadau wa Photoshop. Maeneo kama unavyoyaona, wale ambao wanapenda location kali ambazo tunasema savannah areas, ambapo hapa sio savannah, ila nyasi zake kama unavyoweza kuziona yes, zinakaribia kukatika. Kwa hiyo hawajengi manyasi hapa, nazungumzia maeneo kama unayoona Lake Ngorongoro, sehemu zile ambazo nyasi zake zinakaribia fiti, kwa hiyo inakuwa conducive kwa wanyamapori katika eneo la mbuga. Kwa mbali tunaona mifugo aina ya jamii ya ng'ombe wale pale. Kwa hiyo wafugaji pia wanafanya mazingira yetu haya kuwa kama malisho. Tizama mazingira yetu hapa pia kuna watu wanafanya wanaweza kuja wakafanya maeneo ya kubarizi, sio vile mazingira very safi. Wapi? Dar es Salaam. Yes. Karibu katika maeneo haya. Karibu ufige, wewe mdau.
Eneo basi amalize ujenzi na ahamie. Watu hawataki mapoli, hawataki kujimilikisha maeneo alafu wasiyafanyie kazi. Kwa hiyo huku kote huku ni Kizimkazi, ni mji mpya ambao umegunduliwa toka mwaka jana, eneo la Simba Motors. Simba Motors ni eneo tofauti ambalo limewekwa katika eneo la Simba Motors ni Simba Motors eneo ambao itakuwa mazingira ya kujengea shule ya Baga Primary and Secondary School, itakuwa eneo la kituo cha polisi na huduma zingine za kiafya kama kituo cha afya na mambo mengine. Hii ni Udindivu yetu, ewe mdau wa familia wa mkoa huu wa Pwani, maeneo ya Bagamoyo, unakaribishwa kuja kuwekeza, kuja kubarizi, kuja kuenjoy maeneo mazuri kabisa. Ngoja nikusogezee sasa ili uone yange yange kwa ukaribu. Bwana, hao ni ndege ambao sana sana wanapendelea maeneo yenye maji, especially baharini. Ili nikuthibitishe kwamba hapa na baharini sio mbali, basi hawa hapa yange yange kama unavyoona wamekaa kwenye kidimbwi chao hapo ambapo kuna maji. Hawa hapo hawa ni weupe, alafu wengine kunguru ni rangi tu. Hawa ni weupe, kunguru weusi, lakini ukiona kiumbe hai kinawasogelea basi wana detect and always. Hawa hapo unaona kama unavyoona kwa mbali, nakusogezea kwa karibu ili uweze kuwaenjoy vizuri. Ni ndege wazuri ambao wana muonekano wa white, kama unavyoona wakiwa wanaruka wanaelekea katika maficho. Wameshaona haya maeneo si salama kwao baada ya kumuona binadamu. As you can see, kabaki huyu mmoja, huyu mmoja na ndege wengine hawa, bahati mbaya siwajui majina yao. Naona wana black and white but wanaonekana mzuri. Yes, mmoja yule namuona naye achimbe apate wenzie. Bwana, alikuwa nakuletea short clip ya kuonesha mazingira yetu jinsi yalivyo conducive na mazuri. Ewe mdau wa burudani kuenjoy, tunakukaribisha katika maeneo haya pande hizi za Udindivu Mapinga ili uweze kuenjoy. Asante sana. Hii ni Mr. Analyst Online TV. Endelea kukaa karibu nasi, subscribe, like, comment na ili uwe wa kwanza basi usisahau kabisa kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zetu na kupata habari zetu za moto moto. Ni mtangazaji wako Mr. Rama, karibu tena. Asante.